Tuweke matumaini kwangu.
Samiri, kwa nini ulimwamini si mimi Mungu? Ona sasa alichokifanya. Ona.
Yeah. I'm sorry. I'm sorry, Munira. Nilimwamini kwa kila kitu Dr. Faris. Nilimwamini kwa kuwa nilifahamu anachokifanya kwangu kiko sahihi, lakini ilikuwa tofauti. Sio mimi. Sio mimi, Munira.
Oh, Mungu. Nilihisi nitapona. Nilihisi nitakuja kumwona mwanangu tena. Lakini ilikuwa maumivu makubwa sana kwangu. Maneno yako Dr. Basi niliamini. Maneno yako yalinifariji. Lakini sikuamini tena Samiri, sikuamini. Niambie Samiri kama amepanga njama. Niambie.
Hakuna cha.
Kwa sababu mimi sioni kitu chochote ambacho wewe unakifanya. Sioni ukitendacho. Hapa nahisi kama unanifanyia maigizo tu. Oh.
Naomba nisikize Munira. Dr. Faris nimekaa naye vizuri. Unaona, nimemwambia kabisa kwamba nini kinachotakiwa, na alikuja kwa upendo, rafiki mwenyewe alikuja na Tanzania. Anatusaidia kwa mambo mangapi, na anakuja kunifanya hivi, na unaniona mimi kama Mungu. Lakini hakuna chama. Dr. Faris Amina ametudhulumu maidi. Ametudhulumu sisi.
Laiti Mungu angenipa dakika 5 tu za kuweza kuona uso wako, amenifunga macho ili niweze kuona uso wako kama unachosema ni cha ukweli. Usinifanyia usanii, nifanye maigizo tu Samiri.
Siwezi kufanya maigizo. Mimi ninachokwambia, Dr. Faris katudhulumu. Siwezi kukusaliti mimi. Siwezi, Munira. Naomba niamini Munira.
Samir, wewe ndio macho yangu Samir. Namtegemea kwa kila jambo, kula, kuoga, na hata kuvaa, hata kutembea Samir. Please, usiniache. Najua Dr. Faris ametuzuru, lakini Mungu anajua cha kumlipa. Nakupenda Samiri.
Ndio nakupenda. Pia nimefanya hayo kwa sababu nakupenda.
Kunywa.
Sasa unafanya nini jamani tena?
Unanionyesha hataki.
Unanyonyesha taki na wala tena unachokuwa unakiona lakini jamani, eh?
Unaniambia kama unakiona wakati umenikabidhi chupa ya maziwa.
Unanyonyesha chiso sasa hapa mtoto. Sasa jenge ilikuwa imemwingia na hapa haijafunguka.
Jesus.
Ah. Basi. Ndio. Sasa unafanya nini dia? Eh?
Ndio, Samir.
Kuwa makini bwana. Sasa mimi nimekupa mnyonyeshe maziwa na mnyonyesha chili sauce mtoto.
Samir. Nisamehe. Sikusudia kumuumiza mwanangu. Najua mimi sioni.
Okay, bahati nzuri ilikuwa ina nani? Ilikuwa haijafunguka, ingefunguka ingekuwa mambo mengine lakini usijali.
Maia. Naumia kwa yale nilionayo, najua nitafanya vitu vibaya.
Basi usilie baby.
Nisamehe Samir. Maia. Maia ma.
Okay. Umesikia? Usijali, sawa. Okay. Okay. Yeah. Mm. Baby. Nyonga.
Nasikitika sana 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 kwa kitendo ambacho kimetokea, alafu hatujamjulisha, lakini vile vile masikitiko yake baadaye yalikuja kushuka kwa sababu kumbe ni mawasiliano ambayo ilikuwa binafsi, sisi hatukuwa naye na yeye hakuwa na mawasiliano na sisi, umeona, lakini alikuwa ni chochote, na alichokifanya ni kwamba kanipa mawasiliano yake pia na mimi na akadai nikifika tu nyumbani nimbipi ili aweze kuongea na wewe, kwa sababu ana hamu sana kubwa kuongea na wewe.
Basi mbibi, hebu tuongee naye.
Mbipi niongea naye. Au kumfuka hapo. Hamu ya kuongea naye mpaka anti ila lakini nimemuumiza sana. Basi mbona ipatikani? Au nimechapia?
Mimi acha masiara.
Kweli nimepiga ndege simu naye huyu naye namba yake itakaa mbele mbele.
Ila masiara.
Aya, ngoja. Imeita kweli, nimekosea mwanzo kwa. Ngoja napiga. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali vipi?
Safi baba, wazima?
Ah, sisi ni wazima kabisa.
Maendeleo mengine vipi?
Namshukuru Mungu.
Nilikuwa katika mkutano ndio maana nikashindwa kupigia muda ule.
Sawa. Basi ngoja uongee basi na mimi, na maana yake ana hamu kubwa kuongea na wewe.
Sawa, mpe basi nizungumze naye. Mpatie eh?
Shika ongea naye.
Auntie.
Ulila vipi mama, ujambo?
Shikamoo.
Marahaba anti, pole sana mama. Usilie basi, mimi sikuwa nafahamu lolote lile juu yako. Pole anti. Pole anti. Kiukweli nimeumizwa sana na taarifa hizo, ila usijali, nitakusaidia mama eh?
Mtu pekee anayemtegemea ni Samira. Nahitaji msaada wako.
Usijali, usijali, nipo kwa ajili yako. Nitakusaidia kwa hali na mali. Kwa jinsi ulivyoeleza Samira, kwa kweli imeniumiza sana, ila nipo kwa ajili yako, nasema tena mama eh? Sawa?
Auntie, please, please, auntie, nisaidie.
Don't worry, everything gonna be alright, okay? Okay, mpe Samiri basi, nimpe maelekezo fulani hivi.
Halo. Ndio.
Hebu jaribu basi kumtuliza mwenzako, si unaona hali yake hiyo.
Ndio hivyo hivyo basi, yani hapa akianza kulia analia tu, yani hata cha kufanya mimi nashindwa kwa sababu muda wote anajisikia vibaya yeye tu, yani anajikuta kama ndio ameshamaliza, yani maisha yake yamekwenda vibaya.
Poleni sana. Sasa fanya kitu kimoja, kesho nendeni pale Mwenge sokoni, kuna sonara imeandikwa Mami. Ehe, mkishafika pale mimi nitamfahamisha yule mama ambaye yuko pale na rafiki yangu, atawapateni pesa kama 500,000 hivi ili uweze kuwasukuma kwa siku mbili hivi.
Aha.
Kwa hiyo inabidi uende wewe na Munila ili aweze kupata hizo pesa. Mjikongoje hivyo hivyo ili ufike naye.
Sawa basi mimi nitafanya hivyo. Najitahidi niweze kwenda huko.
Inshallah kheri, Mwenyezi Mungu atawajalia.
Munila. Njoo basi. Njoo. Njoo. Usilie. Basi. Basi.
Sasa
Yeah.
kama nilivyokuambia kwamba leo nafuatia masuala yangu ya kazi na unajua mimi naangalia nimefikia wapi.
Oh, nilisahau kabisa.
Yeah, na umependeza sasa.
Asante, tamani nijione.
Lakini mimi si uniamini.
Nimekuamini sana.
Sasa kwa hiyo kwenye mimi si ndio umejua na wewe.
Yeah. Mimi sina la kusema zaidi, nakutakia kila la heri. Kila utakaponyanyua hatua yako kuelekea huko unakoendelea kutafuta kazi, Mwenyezi Mungu akujalie na akupe kauli nzuri ili uweze kufanikiwa kile unachokitafuta.
Amina. Na mimi nakukabidhi kwa malaika wema waweze kukulinda, kukupa nguvu na uwezo mkubwa wa kuweza kushinda salama na mtoto. Fimbo hii hapa kama utataka kutoka naingiza hapa. Umeona? Alafu na maziwa mtoto haya kwenye kona ya dressing table. Sawa? Kama unataka kusikia analia sana unachukua unamlisha. Na mtoto wa kitandani pia lazima angalie. Sawa baby? Nataka kuambia neno moja tu. Kila ukitoa pumzi moja, I love you. Kwa mfano ukifanya I love you, I love you, mpaka na makofi. Bye bye.
Basi mimi kila kutembea.
Kwa hiyo siku ni katika miguu. Baby. Bye bye. Bye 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 bye. Okay. Amina. Bye baby. Mwangalie mtoto hapo. Yupo kitandani.
Kila anajua unaondoka jamani.
Bye.
Bye. Bye. Ah.
Nilikuwa naomba pesa ya kula tu kakaangu,
Pesa nini?
ya kwenda kula. Njaa inaniuma, sijatokea jana. Na isitoshe hapa Dar es Salaam sina hata ndugu, sina pa kula pa kulala. Naomba nisaidie kakaangu.
Kwani unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Ziada Cha, nimetokea Songea Bomba Mbili. Nilikuwa naishi na wazazi wangu, lakini baba alitufukuza mimi na mama. Pokuwa pale Msamala mimi na mama kwa na gari, na hapo hapo alifariki dunia. Ndipo mimi nikaamua kuja ku Dar es Salaam. Tokea nije hapa Dar es Salaam sijapata mafanikio yoyote.
Sana matatizo. Lakini nataka nikwambie neno moja mdogo wangu, eh? Unajua kila mtu anayevaa skuna haimaanishi kwamba ni mwalimu wa primary. Na sio kila ukimuona mzungu utasema ni padri. The way unavyoniona hapa na nikikwambia kwamba sina hata shilingi moja, unaweza kuona kama nakutania mdogo wangu. Nimejisikia vibaya sana ulivyoniambia na wewe umeniuma na ninahitaji nikusaidie. Lakini isiwe mbaya mdogo wangu. Mimi mfukoni mwangu hapa na shilingi 200 tu. Nafikiri inaweza kuwa kianzio. Pengine Wasamaria wanaweza kukusaidia mdogo wangu, sawa?
Asante sana kakaangu.
Lakini kwa kweli mimi ningekusaidia, lakini sina kitu mdogo wangu, eh?
Asante.
Lakini yote ni maisha, sawa mama?
Sawa. Lakini kaka, huwezi ukanisaidia ukanitafutia kazi nyumbani nikawa nafanya
Kazi ya aina gani labda?
hata kuosha vyombo, kupika, mi nitafanya, au hata kama una nyumba nyumbani kwako sawa.
Mdogo wangu, sema kutafutia kazi mimi sina. Na ningeweza kukupa kazi labda nyumbani kwangu mimi, kwa sababu mimi pia nina kwangu. Lakini sina hata shilingi moja kukulipa wewe mshahara. Kama ninavyokuambia hali yangu sasa sio nzuri, usikuamini kwa sababu mimi yani kila mtu anatembea matatizo yake. Unaelewa?
Lakini kakaangu, mi sihitaji mshahara. Mi mshahara wangu ni kula tu na kulala basi. Tafadhali naomba nisaidie kakaangu.
Hongera. Unaelewa? Sasa mbona unamfunga mtoto kama mnyama tena mama? Eh?
Unatambaa sawa, nafunga kumkimbia.
Sasa ndio unamfunga mtoto kama mbuzi. Hebu na wewe.
Unafikiri ningefanyaje sasa?
Ayejejeje. Vipi?
Za huko
Ah. Huko
umefanikiwa?
nilikotoka. Half and half. Ya, lakini usijali tutazungumza kwa sababu bado nipo. Hata hivyo nimekuja na mgeni. Unaitwa nani unasema vile?
Ziada.
Ziada.
Okay. Karibu.
Aha.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Huyu Ziada nimemkuta hapo mitakati. Kwa kweli ana shida sana. Na jinsi nilivyozungumza naye nikaamua kumchukua kuja naye hapa ili aweze kukusaidia kazi wewe pamoja na mtoto.
Sasa tutamlipa nini? Tutamlipa nini na hiyo pesa zenyewe hamna?
Swala la malipo nimeshazungumza naye kila kitu. Yeye anaelewa hali halisi. Kwa hiyo wala usijali jua hilo. Sasa dada, utaingia kwa chumba hapo. Sawa eh? Itakuwa chumba chako hicho hapo. Kwenye ile pale bafu utaenda kuoga pale mara moja. Alafu nitakuja nitaingia chumbani kuchukua nguo. Mke wangu itabidi nipate hata nguo mbili kwa sababu langu hata moja. Sawa eh?
Hakuna shida. Karibu. Asante. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Haya, nenda basi. Anatia huruma sana huyo. Nyonga. Najisikiaje? Umepata tabu na kabibi leo? Mpaka unakafunga kamba.
Mama.
Eh? So
Sasa nafikiri nitafanya nitaweza.
asu unamfunga jamani, unamfunga.
Funga siku nyingine namfunga miguu yote miwili.
Wewe. Hey. Yes baby. Eh? Tukacheza nini? Unacheza nini hapa? Matope. Oh baby. Sasa sikiliza. Nenda kucheza afu inakuja, okay? Unapika? Haya. Go. Nenda. Endelea. Kimbia. Ah. Yeah. Niambie basi. Niambie kama kuna mtihani, mtihani. Hebu niambie please, mara ya mwisho. Basi hebu hii sita. Na maeneo haya afu niambie tu.
Usilie please.
Najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya mimi.
Ndio kila kitu kwangu. Mimi nilijua utaumia, utaumia. Sikutaka nikimbie.
Hata mimi nitaumia. Sikutaka nipotee. Munira, Munira nitaumia sana. Munira nitaumia. Munira sisi wa
Halo. Ndio mimi Mr. Samia. Ndio. Naam? Ndio. Ah, nashukuru sana. Sawa basi yani muda si mrefu nitakuwa nimefika hapo. Asante. Asante. Baby. Oh. Habiti. Ya Rabbi ya Rabbi mukhadarati nunga mkaleni. No. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. Ngoja kwanza nikupe raha. Yeah. 3 years. Now I get the job. Yes. Nimepigiwa simu na mkurugenzi wa Screen Media kanipa taarifa kwamba natakiwa nikaripoti kazini sasa hivi. Nipate kazi. Now everything is perfect.
Sasa niache kusema.
Oh, baby.
Wewe umechelewa.
No, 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 no. Baby, baby, nimesikiliza furaha yangu. Unajua nini? Unajua ile juzi nimepeleka maombi jamani ni sana. Shaka vizuri. Afu nipigie simu baby. See. Sasa
Nilikwambia mimi subira yavuta heri. Si unaona sasa?
pamoja na dia lakini ngoja ngoja meze matumbo. Matumbo ameniuma unajua. 3 years now. No, no, no. Baby, ngoja ni ngoja ni. Baby. Baby. Yonga. Habibti ya baby kama.
Jamani ningeona ningekuja kusaidia.
No, baby, baby.
Ah.
Baby, fast mpenzi wangu. Maana unaweza kushangaa pale. Watu wanakuambia, okay, tumekaribisha Mr. Sami.
Wewe.
Nafikiri kuna mtu mwingine na anakuja kama nafasi.
Usiseme hivyo, hiyo ni bahati yako. Riziki yako Mungu ashakupa.
Ah, baby, ngoja niwahi mpenzi wangu. Baby, ngoja niwahi maanake. Maanake na chukulia. Yes. Yeah. Hey. And baby.
Ah.
Baby. Okay, sasa.
Oh.
See you.
Bye.
Bye bye. Bye bye bye. See you.
Bye.
Bye bye. Oh, okay, Zia. Make sure kwamba mtoto anakula. Bye bye bye. Okay? See you.
Shemeji.
Nini tena? Umeanza. Swala la hela nishakwambia jana, leo usiniombe hela. Nimekupatia pesa jana, umefanya budget vizuri, so usiniombe swala la pesa, okay? Ila la jioni.
Shemeji.
Tatizo nini nachelewa ziada?
Angalia.
Oh yeah baby.
Baba, nataka chocolate.
Yeah. Nini?
Chocolate.
Unataka chocolate? Nikubebe chocolate eh? Haya, kwenye chuma. Bye bye. Bye bye. Yeah. Bye bye. All right.
Mr. Samiri, hii ni ofisi yako.
Ndio boss.
Karibu, pita kae, pita. Kaa. Okay. Mr. Samiri, kama tulivyozungumza kule.
Ndio boss.
Hapa tulikuwa tuna marketing manager. Kwa kweli hakuwa na ufanisi wote wa kazi. Na ndio maana tuliamua kutoa nafasi hizi na tukafanikisha kupata mtu kama wewe, na tunaamini kabisa elimu yako tosha itatusaidia sisi. Sasa sisi wakati tuna mawasiliano makubwa na nje ya nchi, masoko yetu makubwa yako kule. Kwa tuna uhakika kwamba elimu yako itatusaidia kabisa kufanikisha mambo yetu hapa. Alafu kingine ni kuuliza, na leseni?
Leseni ya gari.
Yeah, leseni ya gari.
Yeah, na class C.
Okay, itakuwa vizuri. Sasa sisi tunapoajiri mtu katika ofisi yetu na uko kwenye grade kidogo kubwa ya nafasi ya kazi, basi wewe tunakabidhi usafiri.
Okay.
Okay. Mimi mchana sitakuwepo kuanzia saa 6 hivi, ila utawasiliana na transport officer, utamwachia kila kitu pale, atakukabidhi gari yako ambayo utakuwa inakusaidia kuwa ofisini.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana.
Okay, basi usijali. Hii ni ofisi yako. Any problem wasiliana na mimi.
Sawa.
Sawa.
Sawa, asante.
Okay. Endelea na kazi.
Asante.
Kama kuna shida yoyote ambayo utaona si rahisi kupanda kwangu, unaweza tukawasiliana na nani pale, na personal secretary.
Sawa sawa.
Atakusaidia.
Asante.
Thank you, Mr. Samir.
Asante.
Okay. Good. Good luck.
Habari yako?
Salama tu, karibu.
Asante, habari zako?
Nzuri tu.
Mnauza pia vocha hapa eh?
Zipo.
Asante.
Ato. Mhudumie mteja.
Samir.
Atu.
Samir. Samir.
Vipi?
Samir. Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Mimi mzima, si wewe.
Jambo.
Uko mjini?
Nipo. Ulisema nataka vocha?
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo
Samir. Uko wapi?
mimi niko Tabata. Sijali tutawasiliana. Namba yangu ndio hiyo, sawa? Kweli dada?
Okay, karibu.
Poa.
Karibu, asante mama. Karibu kae mwanangu. Nashukuru. Sasa
Mapato
Tunashukuru Mungu.
Za kunisusa.
Wewe ndio mbaya wewe mwanamke wewe. Hapana jamani.
Tusipeane lawama. Wewe uko hivyo na mimi niko hivyo. Unajua tena mimi mjini hapa kila mtu na mambo yake.
Tunaenda refu.
Mpya.
Zitaisha.
Unajua tu maana ukija nyumba hii una mpya. Ukija nyumba hii tu una habari. Bila hivyo hatakufikia hapa.
Ndugu yangu. Mzee niko kazini pale. Pilika pilika za kazi huku na huku huku na huku, uliza kaingia nani? Sami.
Sami?
Samir bwana.
Huyu ni mfahamu
Huyo huyo unamjua wewe.
Wewe usiniambie yupo juu. Wow.
Kapendeza.
Niambie.
Ana mwili mtamu. Ana muonekano mzuri. Amepanda.
Wacha kumwagia sifa.
Ndugu yangu.
Vile wanavyoongea.
Kimuhemuhe kiliponipata mwenzako. Acha nijiachie. Nishasahau na ofisi. Nimefukuzwaje sasa?
Yamekuwa hayo tena.
Najali sasa maisha popote bwana.
Kisa sana.
Sasa ndio la msingi au?